Wakorinto wa kwanza mstari wa 13, neno la Mungu linasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo, imekuwa ni kazi bure, imekuwa kama shaba ya upatu uvumao. Bwana Yesu anasema hata tukitoa miili yetu ichomwe moto, tukitoa mali zetu tuwape maskini, kama hatuna upendo ni kazi bure. Yesu anatufundisha kuwa na upendo, maana yeye Mungu ni pendo. Hata kama tukiwa na imani ya kutoa unabii na mambo yakatokea, hata kama tukiwa na imani ya kuhamisha milima, kama hatuna upendo imekuwa ni kazi bure. Upendo, Mungu wetu anatufundisha tuwe na upendo, kwa maana Yesu ni pendo, Mungu ni pendo, alikuja kuleta upendo duniani. Na sisi Mungu anaangalia upendo, angalia matendo yetu ya miujiza. Mungu anaangalia upendo. Somo la leo linatufundisha kuwa na upendo, kuwa na upendo, kuwa na upendo ndio unahesabiwa haki mbele za Mungu. Upendo. Maana yake neno la Mungu linasema hata tukiwa na imani ya kuhamisha milima, kama hatuna upendo ni kazi bure. Hata kama tukitoa miili yetu ichomwe moto, kama hatuna upendo ni kazi bure. Hata kama tukitoa unabii, neno la Mungu linasema ikiwemo unabii utakoma, yakiwemo maarifa yatakoma, zikiwemo lugha zitakoma, lakini lililo kuu ni upendo, upendo, upendo wa Bwana Yesu. Kama huna upendo, hata ukifanya nini mbele za Mungu, kama huna upendo, hiyo kitu imekuwa ni kazi bure. Nakwambia mtu wa Mungu, Mungu ni pendo. Yesu aliacha enzi yake mbinguni akashuka kutukomboa kwa sababu ya upendo, kwa sababu alitupenda. Na sisi kwa sababu Mungu wetu ni pendo, na sisi tuwe na upendo kama Mungu wetu anavyotufundisha. Upendo, upendo, upendo ni nini? Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauhukumu. Upendo hauhusudu. Upendo haukumbuki mambo ya zamani. Upendo haukumbuki mambo watu waliokutendea mabaya. Ukiona unakumbuka sana mambo watu waliokutendea mabaya, jua hauna upendo. Ukiona unakumbuka sana jambo mtu alikutendea, jambo baya mtu alikutendea, unalikumbuka, umelishikilia, jua hauna upendo. Na Mungu anasema hata nikiwa na imani ya kuhamisha milima, kama sina upendo imekuwa ni kazi bure. Neno la Mungu linatufundisha tuwe na upendo. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ule mstari wa 13, ukisoma vizuri neno la Mungu linatuambia katika yote imani, tumaini, upendo. Katika haya matatu lililo kuu ni upendo. Nami mtu wa Mungu nakwambia, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Ukitaka kuona miujiza ya Mungu ikitendeka maishani mwako, hebu muombe Mungu akupe upendo. Ukitaka kuona miujiza ya Mungu ikifanyika kwenye mikono yako, kwenye maisha yako, muombe Mungu akupe upendo, maana bila upendo ni kazi bure. Hata tukitoa mali zetu tukiwapa maskini, kama hatuna upendo ni kazi bure, ni kazi bure. Upendo hauhesabu mabaya, upendo huvumilia, upendo haujivuni, upendo hautakabali. Oh, haleluya! Upendo haukumbuki mambo ambayo watu walishakutendea. Mtu ambaye ana upendo anung'uniki kwa sababu watu walimtendea mabaya. Ubarikiwe shujaa Bwana. Yesu anakupenda na wewe upende wengine. Imeandikwa kwamba kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu na sisi tuwe watakatifu, na kwa sababu Mungu wetu ni pendo na sisi tuwe na pendo. Mungu anakupenda mtu wa Mungu. Mungu anakupenda. Bwana Yesu akubariki sana. Siku ya leo ni siku ya baraka. Siku ya leo ni siku ya baraka Ubungo. Bwana Yesu asiku. Oh, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ubarikiwe sana kamanda. Oh, haleluya. Mungu akupe furaha uingiapo na utokapo kwa damu ya Yesu.
Mungu akupe furaha kwa jina la Yesu. Mungu akuinue na familia yako. Huko utakoenda ukawe nyota, ukawe na kibali, watu wakuuliza unapaka mafuta gani bwana? Kumbe sio mafuta, ni upako. Upako unanukia. Ukimpenda Mungu na Mungu anakuheshimisha. Mungu yani unanukia vizuri hata kama hujajipaka perfume, kwa sababu unampenda nani? Yesu. Yesu anakupenda. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu. Bwana Yesu alichukua dhambi zetu kwa gharama ya mauti. Bwana Yesu alichukua uovu wetu pale msalabani akatusamehe. Bwana Yesu alikusamehe, alikuja kukufia msalabani, na leo tunamwabudu Bwana Yesu mahali hapa, kwa maana hatuna deni tena. Yesu alitupenda upendo wa ajabu mpaka akafa msalabani. Haleluya. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni zetu, haleluya, kwa gharama ya mauti. Yesu alilipa deni langu kwa gharama, kwa gharama ya mauti. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Ubarikiwe sana baba mwinjilisti, ubarikiwe sana. Yesu akuinue baba. Wa dhambi niliupata Kalvari, alilipa, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Hey, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Asante Bwana Yesu kwa kuwa ulitupenda upeo Baba, ukapigwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ukatusamehe, ukaomba msalabani ili sisi.